Jengo hili mpaka kukamilika kwake lina uwezo wa kulaza wanafunzi 704. Kwa ukiliangalia kwa ramani ambayo inaonekana kuna hizi wings mbili. Wings moja ina uwezo wa kulaza wanafunzi 352 likiwa na ghorofa 4 kama ambavyo linaonekana kwenye picha. Yes, sasa kwa awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu kwa wings moja imepangwa kuchukua gharama ya shilingi bilioni 2 milioni 277 na 300 mpaka kukamilika kwake. Alafu na wings ya upande wa pili hivyo hivyo. Lakini sasa tulipata fedha kwa maana tulipanga kwa maana ya wings moja, ambapo sasa kati ya hizo bilioni 2 na milioni 200 ya awamu ya kwanza mwaka 22/23 tulipewa fedha kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuanza kazi, ambapo kazi hii ni ujenzi wa msingi. Yes, kwa hiyo picha hizi unazoziona za maendeleo ya kazi ni sehemu hiyo ya kwanza ya shilingi milioni 300. Na mwaka 23/24 tulipanga kuendelea na awamu ya pili kwa kiasi cha shilingi milioni 500 ambazo zilikuwa zina uwezo wa kujenga ghorofa ya kwanza na ghorofa ya pili ambavyo tulitakiwa tuzipate, lakini hatujazipata mpaka sasa. Alafu awamu ya tatu ilikuwa sasa ni kukamilisha kwa mwaka huu 24 25 kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 477 na 300, ambapo sasa na zenyewe bado hatujazipokea. Kwa hiyo mpaka kufika hapa hili jengo limeshatumia shilingi milioni 300, na hivyo mpaka kukamilika kwa wings moja bado shilingi bilioni 1 milioni 977 na 300 ambazo bado hatujazipata. Na of course ni muhimu kwa maana kwamba sasa chuo kinakuwa na sasa wasichana pia wanaongezeka katika ukanda huu wa Ziwa kwa vyuo vya serikali. Hichi ndio chuo pekee ambacho kinatoa ufundi ujenzi kwa kanda hii ya Ziwa. Kwa bado kina potential na tunaendelea kuchukua wanafunzi wengi. Kwa mfano sasa tuko kwenye udahili kwa ajili ya mwaka huu wa masomo 24/25 ambao tunaanza wiki chache zijazo tarehe 7 mwezi wa 10. Mpaka sasa tumeshadahili wanafunzi zaidi ya 500 kwa mwaka tu wa kwanza. Kwa hiyo unaona namna ambavyo tuna uhitaji wa kukamilika kwa hostel ili iweze sasa value for money ionekane na wanafunzi waweze kupata mahali salama ili sasa wasipange nje na kukaa kule ikawa ni matatizo kwa ajili ya malezi na usalama wao.
Maendeleo ya jamii oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini mmejiandaa kwenda kwenye uchaguzi? Wewe umejiandaa kugombea nini? Basi niwakumbushe, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nafikiri tuna nafasi hata sisi ya kujiandaa vizuri na kuandaa wananchi kwa uongozi wa mkuu wa wilaya ili wajitokeze, na hususani wamama, wanawake, ili kwenda kwenye ile usawa wa kijinsia. Tunahitaji mwamko wa wanawake ili waje kuwa wakurugenzi kama wewe mama hapa, mtaalamu wa maendeleo ya jamii, waje kuwa wakuu wa wilaya kama wewe hapa mheshimiwa, mashallah, wengine waje kuwa mawaziri kama mimi hapa. Piga makofi kwangu tafadhali. Baada ya kusema hayo, asanteni mkurugenzi, asante. Hela tutakuja nazo sasa, tumeshazipanga kwenye bajeti ya 2024/25 kama ulivyosikia mkurugenzi, tunasubiri zikifika tuzilete ili ujenzi uendelee kutoka kwenye msingi na kuanza kupandisha boma. Asanteni na Mungu awabariki. Kweli kweli kweli, Misungwi, hamjambo Misungwi? Salama kabisa. Mko wengi hivi, nitawashika mikono nitawamaliza watu jamani. Misungwi oye! Wewe kwani hapa. Habari zenu? Asanteni sana. Habari? Hongereni kwa masomo, kazi. Asanteni sana. Haya, nawashukuru sana. Na mama huyu nimshike kwa niaba ya wengine. Na mama.
Asante sana.